Cheze vibao viwili, tukirejea tuende kwa makala maalum ya siku ya leo kulingana na mada yetu ambayo tumekuwa nayo, mada hii ya tunaandaaje vijana wetu. Na baada ya mada hiyo, mimi mpenzi msikilizaji nitakuwa naomba kuondoka studioni kwa ajili ya kupisha vipindi vingine, vipindi vya burudani, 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 maana saa 4 imeshatimia dakika 20. Basi mpenzi msikilizaji, niseme tu ya kwamba imekuwa vyema kuwa nawe, lakini kabla sijakuaga, ilivyo desturi na tabia kama ibada kwa shamba, lazima makala. Leo tumezungumzia vipi unaandaa watoto. Nimeona watoto wengi tu wamekuwa hapo tu, watoto hawataki kusikiliza wazazi wao, wanawaelekeza hivi, hawataki, watoto wanazunguka zunguka tu. Kuandaa familia kwa liturujia ya Jumapili. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria, karibu katika makala ya leo tunapojisogeza karibu na Jumapili Takatifu, siku ya Bwana wetu Yesu Kristo. Liturujia ya kanisa ni moyo wake unaopiga kila siku, ni chemchemi ya imani, ni shina la maisha ya Kikristo. Ndani ya liturujia tunakutana na Kristo katika neno lake, tunashiriki katika sadaka yake na tunapata nguvu mpya za kutembea katika safari ya maisha. Kwa maana hiyo, liturujia si ibada ya kawaida, bali ni pumzi ya kanisa na utamaduni wa imani. Hivi sasa tupo katika likizo, watoto wako wako nyumbani. Swali ni hili, unawaandaa vipi kwa Jumapili? Kwa sababu kama mzazi au mlezi, una jukumu si tu la kulea watoto kimaisha, bali pia kiroho. Angalia mfano wa familia moja kule mashambani. Kila Jumapili asubuhi, kabla ya kwenda kanisani, mama anawaita watoto wake sebuleni. Wote wanavaa nguo safi walizotayarisha Jumamosi jioni. Kabla ya kutoka, wanasali sala fupi ya familia, wakimkabidhi Mungu siku yao. Watoto hao hata wakiwa wadogo, wanakuwa wakielewa kwamba Jumapili si siku ya mchezo tu, bali ni siku ya Bwana. Huo ni urithi wa imani unaojengwa hatua kwa hatua. Au fikiria yule baba mlezi peke yake mjini. Kila Jumamosi jioni anazima televisheni kwa muda na kuwaita watoto wake kuangalia na kusoma Injili ya kesho pamoja naye. Wanaulizana maswali, wanashirikishana majibu na kisha wote wanakwenda misa Jumapili wakiwa tayari kiakili na kiroho. Huo ni mfano unaoonyesha kwamba kila mzazi au na changamoto zipi anaweza kujitahidi kuwaongoza watoto wake kwa imani. Watoto wengi wanajifunza na kuona, wanajifunza kwa matendo yetu. Wakiwaona wazazi wakiweka Jumapili kipaumbele, wakiwahi misa kwa heshima, wakiimba nyimbo za kanisa kwa moyo, nao wanapata na mfano wa kuigwa. Lakini wakiwaona wazazi wakiamka kuchelewa, wakipuuza misa au wakichagua michezo na starehe badala ya madhabahu, watoto nao wanajifunza kitu, na mara nyingi kitu hicho si kizuri. Mpenzi msikilizaji, tuchukulie Jumapili kwa makini. Uwe mama mlezi peke yako au baba mlezi peke yake, bado una nafasi kubwa kuwafundisha watoto wako. Waongoze hata kwa vitendo vidogo, kuwasomea Biblia, kuomba rozari kwa pamoja, au kushiriki huduma ndogo ndogo za kanisa. Hata ukishindwa kwa mengi, mfano wako utabaki mioyoni mwao. Jumapili ni siku ya familia kuungana pamoja na Mungu. Ni siku ya kupumzika, siku ya kusherehekea upendo wa Mungu. Tukiwasaidia watoto wetu kuliona hilo, tunawafundisha sio tu utamaduni wa kanisa, bali pia tunawapandikiza imani ambayo itawabeba hata wakiwa wakubwa. Ndugu yangu msikilizaji, chukua nafasi ya likizo hii kuandaa watoto wako, wafundishe kwa sala, waonyeshe kwa mfano na utembee nao hadi kwenye madhabahu ya Bwana. Hapo ndipo familia inaimarishwa, hapo ndipo kanisa linakuwa, na hapo ndipo maisha ya Kikristo yanapata maana yake ya kweli. Mpenzi.
Msikilizaji, tunapoongea juu ya kuandaa watoto kwa ajili ya liturjia ya Jumapili, hatuwezi kupuuza ukweli kwamba si watoto wote wanaosikia au kutii wazazi wao. Wapo vijana ambao wamepotoka, wamechoka na maonyo ya wazazi na wamechagua njia zao. Wengine wanachagua marafiki kuliko familia, burudani kuliko sala, na mitaani kuliko madhabahuni. Kwa watoto na vijana kama hawa, ujumbe wetu ni huu. Kwanza, kumbuka kwamba mzazi wako anakupenda. Anapokukemea si kwa chuki bali kwa upendo. Biblia inasema, mwanangu, usidharau adhabu ya Bwana, wala usichoke anapokurekebisha, maana Bwana humpenda yule anayemrudi. Methali 3:11-12. Vivyo hivyo, mzazi wako akikurekebisha ni ishara ya upendo wake, si kinyume chake. Pili, kumbuka kuwa liturjia ya Jumapili ni zawadi kwako pia. Ni nafasi ya kuanza upya, kuomba msamaha na kupata amani. Hata kama jana ulikuwa mbali na Mungu, kesho unaweza kuamka na kusema, leo ninataka kwenda nyumbani kwa Baba yangu wa mbinguni. Tatu, tafuta rafiki wa kweli anayekusogeza karibu na Mungu, si anayekuvuta mbali naye. Yesu mwenyewe alikuwa kijana na akakuwa katika hekima na kimo mbele za Mungu na wanadamu. Sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Luka 2:52. Vijana, mnaweza kuwa marafiki wa Kristo leo, si kesho peke yake. Nne, usiogope kurudi. Mtoto mpotevu alirudi nyumbani na akakumbatiwa na baba yake, Luka 15. Hata wewe kama mimi, bila kujali makosa yetu, daima kuna nafasi ya kurudi nyumbani, nyumbani kwa familia yako ama zetu, na nyumbani kwa kanisa. Watoto na vijana wapendwa, msipuuze sauti ya wazazi wenu. Ni sauti ya hekima na uzoefu. Msipuuze pia sauti ya kanisa. Ni sauti ya wokovu. Na zaidi ya yote, msipuuze sauti ya Mungu anayewaita kila siku, njoo mwanangu, nikupe pumziko. Mpenzi msikilizaji, hayo yamekuwa ndiyo makala yetu siku ya leo, makala ambayo yanatokana kwa mada yetu. Wengi wetu mmeshiriki kwa kutoa maoni yenu, wengi wetu mmeshiriki hata kupitia kuomba nyimbo zenu. Mmekuwa nami tangia mwanzo hata sasa inavyotimia saa 4:35. Makala haya unaweza yapata katika YouTube channel yangu Shamba wa Shamba Kesho. Enda pale YouTube, andika Shamba wa Shamba, kisha utaona makala kama haya nitakuwa nimekuwekea kesho ama usiku huu wa leo. Niseme tu asanteni sana kwa kuwa nami. Kama hatujaweza leo, basi wanasema Waswahili ya kwamba na kesho ipo.